Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Muhammadu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi dhuhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha. Man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ma'shara al-muslimin, mawdu' al-khutbah fi hadhihi al-yawm: kaifa tastati'u an tadfa'a al-munkar. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya hutuba yangu siku ya leo, kaifa tastati'u an tadfa'u al-munkar, utaweza vipi kuyaondoa machafu? Wewe mwenye kutaka kuyaondoa machafu utumie njia gani mpaka uweze kuyaondoa machafu? Na wewe uwe vipi mpaka uweze kuyaondoa hayo machafu ambayo unaotaka wewe yaondoke? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Wa qala Allahu ta'ala aidan, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wa qala Allahu ta'ala aidan, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda kuangalia hutuba yetu siku ya leo, na kichwa cha habari ya hutuba yetu siku ya leo itazungumzia tutaweza vipi kuyaondoa machafu. Sio wote wenye kuridhika kuyaona machafu, ila wako baadhi yao wanapoyaona machafu huchukia katika nafsi zao. Sasa utawezaje kuliondoa hilo chafu? Tunaanza hapa. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema, ataamuruna an-nasa bilbirri, nyinyi ni mashujaa, Ni mahodari kuwapresentia watu habari. Habari hiyo mnawapresentia watu ili ipate kuondoka. Nyinyi wenyewe katika nafsi yenu hamunayo habari hiyo. Sasa msikilizeni Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Atamuruna an-nasa bilbirri, nyinyi mnawaamrisha watu kufanya mema. Ni mashujaa sana kuwaamrisha watu kufanya mema, na mkitaka kuzungumza jambo ni wafasaha sana wa kuzungumza jambo lolote mtakalozungumza juu ya wenzenu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atamuruna an-nasa bilbirri, nyinyi munawaamrisha watu kufanya mema, munawaamrisha watu wafuate vitendo vyema. Watansauna anfusakum, lakini nyinyi munawaamrisha watu wafanye mema, nyinyi wenyewe mnazisahau nafsi zenu. Katika lile jambo ambalo unaloamrisha watu walifanye, tuseme ni swala, ni zaka, wasizini, wasilawiti, lakini katika mambo haya unawakataza wenzao wasifanye, wewe ndo wa kwanza ambaye unakataza wenzako wasifanye. Watansauna anfusakum, na nyinyi mnawaamrisha watu wafanye wema, nyinyi wenyewe mwazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, na nyinyi mwakijua vizuri kitabu, mwakisoma vizuri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokiteremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema afala taqilun, hivi nyinyi hamuna akili? Allah Subhanahu wa Ta'ala kiungo cha kwanza alichokiweka kwa mwanadamu na akajivunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni akili. Lakini wewe unatumia akili yako kuamrisha watu wafanye mema, unatumia akili yako kuzungumza maneno ambayo ni mazuri kwa wenzako, lakini yale unayoyazungumza ama vile vitendo unavyotaka wenzako wafanye, wewe yale unayozungumza hayamo katika nafsi yako, wala vile vitendo hakuna hata kimoja unachokifanya. I'tazal dhikra al-ghani wal-ghazal wa qul al-fasla wa janibi man hazal wada'i dhikra al-ayami siba fal-ayamu siba najmun afal. Mshairi anasema i'tazal dhikra al-ghani wal-ghazal, acha kukaa na wanawake wazuri na kusema nao. Hili ni moja katika mamunkar ambayo hutuba yetu itatuzungumzia siku ya leo. I'tazal dhikra al-ghani wal-ghazal, acha kukaa na wanawake wazuri na kusema nao. Wa qul al-fasla wa janibi man hazal, nasema haki katika nafsi yako, mwepuke yule mwanamke mwenye kukufanyia mzaha, mwanamke ambaye anakutamani kwa ajili ya kukuharibia maisha yako, na wewe wajua katika nafsi yako kwamba jambo hili naloliendea ni miongoni mwa munkar, kwa nini uliendee? Wada'i dhikra liayami siba, acha kuzitaja siku za ujana. Mabarobaro, acheni kuzitaja siku za ujana. Fal ayamu siba najmun afal, siku za ujana ni kama nyota ambayo ishatua. Ikifika wakati magharib nyota hudhihiri, lakini inapofika fajiri nyota hupotea. Kwa sababu gani? Ikifika magharib huwa ni wakati wake kudhihiri nyota. Kwa maana hiyo ikikaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huziweka ile ile pozishani zake, huziweka imara Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka itakapofika wakati subuhi li ajili yaghlibuha, mpaka itakapofika wakati wa asubuhi kwa ajili ya kushindwa na jua. Kwa maana hiyo mshairi anakwambia acha kuzihesabu siku za ujana, hakika siku za ujana ni kama nyota ambayo ishatua. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea tena kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini munayazungumza yale ambayo hamuyafanyi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa at-tayyiba wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi isipokuwa kizuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitume yake kile ambacho amewaamrisha waumini kile ambacho alichoamrisha mitume yake. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia mutashaba baina ya wale waliopita kabla yetu sisi. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempiga mfano katika sura Al-Ahzab. Tumwangalie Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempigia mfano mkubwa katika Suratul Mumtahina. Leo hii sisi tufanyaje? Limadha, kwa nini munayazungumza yale ambayo hamuyafanyi? Kabura maktan inda Allahi an taquluna ma la taf'alun. Ni uovu ulioje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza yale ambayo hamuyafanyi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amwambia Abu Bakar Siddiq, kuna mtu mmoja ni miongoni mwa wanafiki katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar amwambia Rasulullah, hebu naomba uniambie huyo mtu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuliondoa chafu hili akamwambia Abu Bakar, endapo kuwa mimi nitamzungumza mtu huyo bila yeye mwenyewe kuwepo itakuwa nishamsengenya. Kwa maana hiyo mimi siwezi suala hilo Abu Bakar. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuwafahamisha maswahaba zake katika suala hili. Leo hii sisi tufanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vikwazo kwa yule ambaye atakayekuja miongoni mwenu ni muovu akaleta vitendo viovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka limiti maalum kwa ajili ya mtu huyu. Lakini yule ambaye anayekumpresentieni mambo ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yanamuhusu mtume miongoni mwa mambo hayo, basi atakiwa mtu huyo mumsapoti na mshikamane naye na azidi kutoa dawa hiyo. Lakini itakapokuwa wewe yule mtu ambaye anazungumza masuala ambayo ni mazuri, masuala ambayo ya kupeleka Uislamu mbele, si ya kurudisha Uislamu mbele, si ya kurudisha Uislamu nyuma, wewe ikawa watumia force kwa ajili ya kumuondoa katika position hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomweka, bila shaka utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na watu hao. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia au anatuambia katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujilieni mtu muovu na ubainifu wake, kabla hamujakifanyia kazi hicho kitu alichokileta, basi kaeni shura, wamru shura bainakum, kaeni shura mkijadili hicho kitu kabla hamujakifanya. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujilieni mtu muovu na ubainifu wake, fatabayanu, basi na nyinyi bainisheni kabla hamujaifanya kitu hicho. Antusibu qauman bijahala, an harfu tafsir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutafsiria sasa, tutakapofuata sisi hilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, ametuambia kwamba atakapokuja mtu ambaye ni fasik, kabla hamjafanya kile kitendo alichokileta, au kabla hamjamsikiliza yale maneno ambayo ameyaleta, au baada ya kumsikiliza, basi kabla presentieni mambo, lakini yale mambo hayamo katika Uislamu wala hayamo katika maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chunguzeni. Mtakapoona tumechunguza na tukakuta kwamba pana dosari kubwa katika hili tulilolichunguza, basi liacheni. Mtakapolifanya, Allah atuambia antusibu qauman bijahala, ili watu wasije wakapatwa na ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa kesho ikawa majuta. Ndugu zangu katika imani, dini si hivyo. Dini si kama tunavyoichukulia sisi. Tuchukueni mifano ya wale waliopita kabla yetu sisi, walifanya vipi katika huu Uislamu, walishikamana vipi katika dini hii. Leo hii sisi tufanya nini? Mashekhe kwa mashekhe wapigana vita, Waislamu kwa Waislamu wapigana vita. Huichukua aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitafsiri sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Na kwa nini aya hii sisi baadhi yetu tunaitafsiri sivyo? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika suala hilo la dini basi washindane wenye kushindana. Lakini angalia mashindano yanayoshindanishwa hivi sasa, yaangalie ndugu zangu katika imani, Muislamu kwa Muislamu ndio wapigana vita. Je, tujiulize maswali, ikiwa Waislamu kwa Waislamu